Habari za wakati huu mtazamaji wa Mangoto TV, na hii ni Mangoto Updates, ambapo leo hii tunakuletea habari inayotokea huko mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, eneo la Sembeti Marangu. Watu watano wamefariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa baada ya kuangukiwa na jengo la ghorofa mbili katika kijiji cha Sembeti Marangu wilayani Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Akizungumza, mkuu wa wilaya ya Moshi Abbas Kayanda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na nukuu, "Ni kweli wamekufa watu watano na wengine wameokolewa na majeruhi wapo katika hospitali ya Marangu kwa matibabu zaidi." Akizungumzia tukio hilo pia, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapo, Jeremia Mkomagi, amesema ghorofa hilo lilikuwa likiendelea kujengwa na taarifa walizozipata kulikuwa na mafundi na vibarua wapatao 30.
Are you all my personal dream?
Amesema ghorofa hilo lilianguka Disemba 18 usiku wa saa 2 kuelekea saa 3 wakati mafundi na vibarua hao wakiendelea na kazi ya kumimina zege. Na nukuu, "Baada ya kufika hapa tuliambiwa kulikuwa na watu 30 waliokuwa wakiendelea na kazi ya ujenzi.
Everything you know is in your mind.
Jitihada za uokoaji ziliendelea ambalo watu watano waliondolewa kwenye eneo hili wakiwa tayari wameshafariki. 9 ni majeruhi ambao wameelekezwa hospitali ya Marangu na 16 waliokolewa bila kupata madhara yoyote." Kamanda Mkomagi amesema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa chanzo cha jengo hilo kuanguka ni kujengwa katika kipindi kifupi, ambapo ndani ya wiki 3 lilikuwa likijengwa chini ya viwango na halikuzingatiwa utaalamu. Kufuatia kuanguka jengo hilo, serikali mkoani Kilimanjaro imeunda kamati maalum ya kuchunguza ajali hiyo ambayo imesababisha vifo vya watu watano na kujeruhi wengine 9. Katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro Willey Machumu amesema tayari mkoa umeunda kamati ya uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Machumu amesema endapo itabainika kukiukwa kwa taratibu, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wahusika. Na nukuu, "Tumeunda kamati kuchunguza sababu za jengo kuanguka, kuona kama kulikuwa na kibali na taratibu za ujenzi zilifuatwa, lakini pia kuona kama lilikuwa likisimamiwa na mhandisi ambaye ana ujuzi wa kutosha, lakini pia kamati hiyo itaangalia vifaa vilivyotumika kama vilikuwa na ubora unaostahili."
Are you all my personal dream?
Aliweza kusema hayo katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro Willey Machumu. Naam, hiyo ni habari kutokea huko mkoa wa Kilimanjaro wilayani Moshi katika eneo la Sembeti Marangu, ambapo kuna watu watano wameweza kufariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa kutokana na ajali hiyo ya kuanguka kwa ghorofa mbili za jengo hilo ambalo lilikuwa bado linaendelea na ujenzi. Ni habari ya kusikitisha hasa kuelekea katika kipindi hiki cha sikukuu. Kwa hivyo endelea kuwa nasi ambapo tutakuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi kuhusiana na taarifa zozote ambazo zimeweza kutokea na kujiri kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa siku za hapo nyuma. Ulikuwa nami Ahmad Jaribu katika Mangoto Updates ya siku hii ya leo, na mpaka wakati mwingine niseme tu kwa heri.